Rais mteule wa Marekani Donald Trump anapanga mkakati wa kuilemaza Iran. Rais huyo wa zamani wa Marekani lakini pia rais mteule wa sasa wa Marekani aliyechaguliwa baada ya uchaguzi mkuu nchini Marekani, Bwana Donald Trump anaripotiwa kupanga kuilemaza Iran, hasa katika kuimarisha kampeni ya Marekani ya kuishinikiza Iran kwa kuweka vikwazo vinavyolemaza utawala wa Kiislamu wa Iran mara baada ya kuchukua madaraka. Kupitia jarida la Wall Street Journal limeripoti kwamba mipango hiyo ni pamoja na kuongezeka kwa vikwazo kwa nchi na kuua tasnia yake ya mafuta kama sehemu ya mkakati mkali wa kupunguza uungaji mkono wa Teheran kwa washirika wake wenye vurugu wa eneo la Mashariki ya Kati na mpango wake wa nyuklia. Trump anatarajiwa kuharakisha kukata mapato ya mafuta ya Iran, ikiwa ni pamoja na kufuata bandari za kigeni na wafanyabiashara wanaoshughulikia mafuta ya Iran. Ripoti hiyo ilisema kwamba kampeni mpya ya shinikizo la juu la Trump dhidi ya Iran pia itachangia ukweli kwamba utawala huo umejaribu mara kwa mara kutaka kumuua yeye na baadhi ya wafuasi wake wakuu kutoka katika utawala wake wa kwanza. Hata hivyo, Donald Trump anadaiwa kwamba alimuua mmoja kati ya makamanda wa Iran, Bwana Qasim Soleimani, jambo ambalo linaelezwa kwamba ndiyo chanzo cha yeye kutaka kuuliwa hata wakati wa kampeni zake. Iran inadaiwa kwamba imepanga njama za kutaka kumuua Donald Trump, na wakati huu Bwana Trump katika kuhakikisha analipiza kisasi kutokana na kutaka kuuliwa kwake ni kuhakikisha anaikatia mifumo yote ya kiuchumi nchi hiyo ya Iran. Watu huwa wanachukulia mambo hayo kibinafsi, alisema Mick Mulroy, afisa wa juu wa Pentagon wakati wa muhula wa kwanza wa Trump, akisema ikiwa ataamua kuwa na roho ya kikatili iliyoteuliwa na Marekani kama adui mkubwa, basi itakuwa ni Iran. Waendesha mashtaka walifuta hati ya mashtaka wiki hii dhidi ya Farhad Shaker mwenye umri wa miaka 51 wa Iran kwa mashtaka mengi zaidi. Hata hivyo, anakabiliwa na mashtaka mengi na kwamba ikiwa atahusishwa katika mashtaka hayo na kuwa na hatia, basi atafungwa miaka 60. Mashtaka hayo ni pamoja na kuua kwa kukodisha, kula njama ya mauaji kwa kukodisha, njama ya utakatishaji fedha, kula njama ya kutoa msaada wa mali kwa shirika la kigeni la kigaidi, kutoa usaidizi wa nyenzo kwa shirika la kigeni la kigaidi na njama ya kukiuka sheria za kimataifa ya nguvu za kiuchumi za dharura na vikwazo dhidi ya serikali ya Iran. Waendesha mashtaka wanasema kwamba aliajiri watu wawili kutaka kuua upinzani wa Iran, kwa maana Rais Donald Trump, hasa katika nyakati za kampeni alipokuwa anausaka urais wa taifa hilo la Kimarekani. Hata hivyo, inadaiwa kwamba ikiwa Trump ataingia Ikulu, huenda suala la Iran akalipa kipaumbele kutokana na ukweli kwamba Marekani na Israel kwanza ni nchi ambazo zipo katika uhusiano wa kudumu, lakini pia ni kutokana na mgogoro uliopo baina ya Israel na Iran. Lakini pia wachambuzi wa mambo wanatazama kile ambacho kitafanywa na Iran kwamba huenda kikazidisha hasira za Bwana Donald Trump za kutaka kuuliwa, lakini kutokana na haya ambayo yatakuwa yakiendelea. Na hivyo ikiwa Iran itachukua kwa makusudi mpango wa kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Israel, mzozo wa Mashariki ya Kati ukawa mkubwa zaidi, hasa katika kipindi cha Januari ambapo Donald Trump atatawazwa kuwa rais wa taifa hilo la Kimarekani. Lakini wengi wanaenda mbali zaidi katika suala la kuweka vikwazo zaidi, ni kwamba wakati huu Iran ipo katika kundi la BRICS, kundi ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa likitoa msaada kwa nchi nyingi zilizo katika vikwazo. Ikumbukwe, moja kati ya mataifa ya BRICS ambayo yalikuwa na vikwazo vingi ni pamoja na Urusi, na Urusi ilisimama bega kwa bega na baadhi ya mataifa ya BRICS hadi kukuza uchumi wake tangu kuanza kwa vita mwaka 2022. Na hivi inatajwa kwamba juu ya mgongo wa Russia pengine Iran itaweza kupona juu ya vikwazo ambavyo vinaweza vikawekwa na Marekani.